Naomba mtegee masikio niwaambie kitu. There is an information I have about exporting skills outside Kenya. Hii ni passport niko nayo na nilipata 2008. Kuna kitu cha kwanza, wakati kampuni wale watu walikuwa hapa Nairobi, kulikuwa na kampuni hapa juu ilikuwa inaitwa Samia, ilikuwa inatengeneza nguo. I'm a chemical engineer. Hakuna chini duniani itanikosa kutengeneza, nilitengeneza. Sasa wakati kampuni ilihama hapa, ilienda Egypt, tukapata ruhusa ya kwenda Egypt kama experts ya kwenda kuosha hizo nguo, lakini kuna kitu walituambia tuende bila kusaini contract tukiwa hapa Kenya, tuende kusaini contract huko.
Eh?
Tuliambiwa na Mexico, msikubali muende outside Kenya bila kusaini contract, sababu nchi za Waarabu ziko na mambo yao.
Hawakukwambia wanaweka? Wananiambia nitakata, niambia wanaweka huyo mwenye kuweka kukata. Weka
Watakuruhusu uende na bibi yako, uangalie mwanamke Mwarabu na usalimie mwanamke Mwarabu. Hao watu wetu wakitoka hapa Kenya wakienda Uarabuni hawaambii hivyo vitu.
nimenunua bundles na jamaa amepanda
Sasa ndio sababu wasichana wetu wamependa kuvaa nguo miniskirt, wanaambiwa hiyo ni choice, my clothes my choice.
nilikuwa kwa lipa simu nanunua bundles, simu lazima ukuwe na bundles, so nimenunua bundles nani ana watch pale sasa na
Na huko hizo sehemu au achi kichwa wazi, uachi miguu yako wazi. Ukienda hapo sasa, wale wazungu, sababu wasichana wetu wako na umbo, wanaangaliwa na wale Waarabu wanawake ndio wanaleta shida. Kwa nini nasema hii maneno? Kama serikali ingekuwa serious, people were to sign contracts wakiwa Kenya, wanajua exactly what they are going to do outside Kenya.
hivyo hivyo
Kitu kingine, watajua terms and conditions za cash, kazi wanaenda kufanya huko. Sasa kama uambiwi kitu unaenda kufanya, mshahara wako ni ngapi, unalipa aje, kwa nini unaenda huko?
oh, una comment.
Wacha kufurahia kazi ya kwenda nje bila kujua terms za hiyo ama sheria za leba za hiyo nchi vile wanafanya. Tukiwa kicha mjadala mwingine, education. Mimi ni mzee kiasi, kwa hiyo miaka nimekaa Nairobi hapa, sababu hii ni mwaka wangu wa 27 years kukaa Nairobi. Nilisoma hapa Njenga standard 6 7 primary, tulikuwa tunapita hivi kienda. Kutoka wakati huo nilikalishwa na anti yangu mpaka saa hii niko bado niko millennium. Niko na watoto wako secondary na mtoto wangu wa kwanza wakati
Mbunge, 1 minute.
kuna kitu nataka kuongea juu ya education hii. Watu mnasema sababu ya fund ya education, kuna pesa zilipeanwa 22,000 na watoto wakati huo walikuwa wanalipiwa NHIF, huko unalipa, watoto walikuwa na cover NHIF, akigonjeka shuleni anatibiwa na shule. Ikakuja ikakuwa corona. Uhuru Kenyatta na minister ya education alikuwa labda Matiang'i ndiye alikuwa wakati huo, walikata 5000 kutoka wakati wa corona. 2020 mwezi wa pili zikarudi chini, sababu wale watu tulikuwa tunasoma national schools, provincial schools na district schools. Remember, pesa tulikuwa tunalipa national schools by then zilikuwa kitu kama 72,000. Provincial schools zilikuwa 50,000 na district schools zilikuwa 35,000. Zikakatwa zikafika national schools 54,000. Provincial schools sasa ziko extra county ziko 40,000 na hizi shule zingine zinalipa 18,000 kama 20 hapo. Sasa hizi pesa za 22 ukiongeza na zile za 50, 54 zinakuja 76,000 ama around 72,000 there national schools. Na provincial schools zika extra county wanalipa 40,500 something. Ukiongeza 22 zinafika kitu kama 60,000. Na hao watu wanalipa 18,000, ukiongeza 22 zinafika kitu kama 30,000 hapo. Sasa wakati wamekata hiyo pesa haikuwa inaenda tangu 2020 April 5,000. Sasa ndio sababu Mbadi amekuja amewaambia shule zinadai serikali pesa ya capitation. Capitation inadaiwa ni 5,000 since 2020 April.